Wako watu wengi sana wachungaji wameshikia kidedea kweli kweli kwamba Yesu Kristo na Masihi Isa ni watu wawili tofauti. Sababu wanayoitoa ni kwamba Masihi Isa yeye alizaliwa chini ya mtende, alafu Yesu Kristo alizaliwa katika hori la ng'ombe. Hii ndiyo sababu kubwa watu wanaomwabudu shetani, watu wanaoabudu injili za wazungu, wanaotofautisha, wanaogombanisha watu ili shetani, wanaoandaa utawala wa shetani. Unajua wazungu wanaandaa utawala wa shetani. Sasa lazima watengeneze injili za kutugombanisha. Mojawapo ni hii. Ukiangalia misingi mikubwa ya Kikristo, sio Yesu alizaliwa wapi. Kwa hivyo sisi kutofautiana kwa sababu Yesu kazaliwa wapi ni mpango wa shetani, ni kumwabudia shetani. Lakini msingi wa Ukristo ni Yesu kuzaliwa bila baba. Isingi ile, zile nguzo za Ukristo, nguzo namba moja ni Yesu Kristo au Masihi Isa bin Maryam alizaliwa kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Huo ndio msingi namba moja wa Ukristo. Lakini alizaliwa olini au alizaliwa wapi, huo sio msingi, hiyo ni history. Sasa tukiingia kwenye majina, kuna huyu anaitwa Yesu Kristo, kuna wengine wanamuita Jesus, mwingine wanasema sio Jesus, ni Yashua. Sasa tukidiri na vitu hivi ambavyo sio msingi, tutaendelea kugombanisha wapendwa. Lakini wale wanyenyekevu wa neno la Mungu, naomba turudi kwenye misingi ya imani. Msingi wa imani sio mahala alipozaliwa, sio mahala. Kuna habari nyingi za kuzungumza hapa katika masuala ya mahala alipozaliwa, lakini sio msingi wa imani. Msingi wa imani ya Kikristo, msingi wa mtihani huu wa Isa bin Maryam kuja duniani, namba moja ni Isa bin Maryam au Yesu Kristo kuzaliwa bila baba. Huo ndio msingi ambao tunaouangalia. Sasa hebu tutizame, je, katika Qur'ani Yesu Kristo au Isa bin Maryam alizaliwa bila baba? Na ndani ya Biblia alizaliwa bila baba? Sasa kwa kifupi tu, ukisoma Qur'ani surati Maryam aya 19 mpaka 21, kasome mwenyewe habari za malaika alipokwenda kumwambia Mariam kwamba atapata ujauzito kwa neno la Mungu. Ukisoma na surati Al-Imran anaitwa Masihi Isa mwana wa Maryam. Ukisoma Luka 1:30 mpaka 35 utagundua kwamba hivi vitu ni sawa. Kwa hivyo kwa wale wanaotugombanisha au yule anayeshikia kidedea kwamba Yesu Kristo na Masihi Isa bin Maryam ni watu wawili tofauti kwa sababu ya mahala walipozaliwa, huyo ni mtu anayemtumikia shetani kugombanisha wanadamu duniani. Naomba watu wote wa Mungu wa kweli, huduma tulio nayo ni ya upatanisho. Mungu aliupenda ulimwengu ili wanadamu tuache kugombana. Sasa mtu anayelazimisha tugombane, hizi tofauti ndogo zimegharimu maisha ya wanadamu. Ndugu zanguni, nendeni Afrika ya Kati, ni damu za wanadamu wenzetu zinamwagika kwa sababu ya tofauti ndogo ndogo tu za kiimani. Kwa hivyo hatua ya kwanza tunakubaliana kwamba Yesu Kristo alizaliwa bila baba. Huo ndio msingi na maandiko yako wazi. Jambo la pili ambalo ni msingi katika imani ya Kikristo, ambayo ndiyo imani ya Kiislamu ya nyakati za mwisho ya shahada ya tatu, ni kwamba Yesu Kristo au Masihi Isa alikufa na kufufuka. Na sababu ya yeye kufa na kufufuka ni kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu wote duniani waweze kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Sasa ukisoma katika surati Qur'ani, surati Al-Imran aya ya 55 inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Lakini Luka 23 na 24 yote sura nzima zinaonesha kwamba Yesu alikufa alafu akafufuka. Kwa hivyo ishu ni kufa na kufufuka. Lakini tatizo liko hapa kwa Waislamu katika sura ya 4 aya ya 157, ambapo ile aya inasema hakuuawa wala hakusulubiwa. Ndipo hapa ambapo darasa langu la leo nakusudia kufafanua aya hii na mambo mengine ambayo tutakuja kuyatizama. Lakini baada ya darasa hili utagundua kwamba kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa Biblia, Yesu alikufa na akafufuka. Na sababu ya yeye kufa na kufufuka ni ili wanadamu tuweze kusamehewa dhambi zetu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema sura ya 19 ndani ya Qur'ani aya ya 21 kwamba a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walinaji'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna, na tutamfanya huyu mtoto atakayezaliwa. Huyu ni malaika anamwambia Mariamu, atakuwa ni mtihani, ni ishara ya Mungu, lakini ni huruma ya Mungu. Yani rahmatan minna ni huruma itakayotoka kwetu kupitia huyu kwa ajili ya watu wote duniani. Sasa huruma ya Mungu ni kutusamehe dhambi, hamna huruma nyingine. Sisi tunazaliwa na nature of sin. Sisi Mtume sasa anasema kila mtoto anayezaliwa anaguswa na shetani. Sasa huruma ya Mungu ni kutusamehe. Kwa hiyo Mungu alisema wa rahmatan minna, mtoto huyu atakayezaliwa, huruma ya Mungu kwa watu wote duniani itapitia kwa huyu. Sasa swala la kufa na kufufuka ndio kidogo changamoto katika imani ya Kiislamu, lakini ni mpango wa shetani aliyejaribu kuwafasiria Waislamu uongo ya aya hii. Watu wote wameichukua, hawakutafakari walichokichukua. Dunia imeingia kwenye mtafaruku wa imani. Nitaeleza vizuri hapa. Lakini swala la mwisho la msingi wa imani ya Kikristo ni atarudi duniani kuhukumu ulimwengu. Yesu Kristo au Masihi Isa bin Maryam atarudi duniani kuja kuhukumu ulimwengu. Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 46. Kasome mwenyewe utaona mwana wa Adam atarudi duniani atahukumu ulimwengu. Lakini ukisoma Qur'an sura 43 aya 61, Allah anasema wa innahu la ilmu lisa, yeye kuja kwake yeye ndio ishara kubwa ya dunia kufika mwisho. Mtume akafasiri Qur'an katika hadithi hii akasema walladhi nafsi biyadihi, na pia yule anayemiliki nafsi yangu, la yushikana ayanzila fikum ibn Maryam, muda si mrefu atakushukieni nyinyi mwana wa Maryam, hakama muksitwa, ambaye atakuwa ni hakimu mwadilifu, atakuja kuhukumu ulimwengu. Kwa hivyo ile misingi yote inayowaunganisha Roman Catholic, Lutheran, Anglican Church, Pentecoste zote za dunia nzima, Wasabato, huu ndio msingi wa Ukristo. Hamna msingi mwingine wa Ukristo. Labda ziko kanuni ndani ya Ukristo watu wamejitengenezea kanuni ambazo hizi kanuni wengine wanakubaliana nazo, wengine wanazikataa. Mfano kuongozwa sala ya toba mfano kubatizwa kwa maji mengi. Hizo ni kanuni ambazo wengine wanazikubali, wengine hawazikubali. Lakini Wakristo wote duniani huu ndio msingi wa imani yao. Sasa huu msingi ndio huu tunaokuta ndani ya Qur'an. Kwa nini tuwe tofauti? Kwa nini tunakubali? Kristo ni pendo. Kristo alikuja kuupatanisha ulimwengu. Wanadamu tuache kugombana. Mtu yoyote anayejiita Mkristo, mtu yoyote anayesema yeye Kristo yuko ndani yake, ajue kabisa kwamba Mungu ni pendo na apenda watu. Kristo ni pendo. Anayetafuta tafuta, yani kuna mtu yeye analazimisha tusikubaliane hapa. Yani kuna mtu yeye, yani sijui analipwa shilingi ngapi na shetani ili tusikubaliane haya maneno. We ni shetani. We wala sio Mkristo kabisa. We Kristo hayuko ndani yako. Lakini Qur'ani imesema 5:82, wala tajidanna akrabahum mawaddatan lilladhina amanu Alladhina qalu inna naswara, watu walio karibu na wenye mapenzi ya kweli, nyakati za mwisho zikifika watakuwa ni Wakristo. Yaani Mungu anazungumzia mapendo, upendo utakaorudi baina ya Waislamu na Wakristo. Ametumia neno mawada, wuda, ambayo ni sifa ya Mungu, ambayo ni alwadudu. Mungu ni pendo. Upendo wa alwadudu, wa mawada, wa uda unapatikana baina ya mume na mke. Ndio upendo wa hali ya juu, ile saturated point of love ni baina ya mume na mke kwa wanadamu. Sasa Mungu anachukulia mfano wa namna Waislamu na Wakristo, uadui uliotengenezwa na shetani utakapoisha, tutapendana kuzidi yale mapenzi ya mume na mke siku ya honeymoon. Sasa ukiona Muislamu anakataa kulazimisha, ujue huyo sio mfuasi wa Nabii Muhammad na anaipinga hii Qur'an kwa sababu hataki Qur'an itimie. Na ukiona Mkristo hataki upendo uenee katika dunia na maandiko yatimie. Kwa hivyo Mungu sasa, insha Allah, kwa maneno haya, iwapo mimi nitaonesha hii ndani ya Qur'an, tatizo liko hapa tu, hapa ndipo mtego ulipo hapa. Qur'an sura ya 4 aya 157 ndio nataka kuifafanua sasa hivi. Insha Allah usitoke katika darasa hili sasa, tuingie katika kufa na kufufuka ili tuweze kumaliza mgogoro. Amen.